Tunaanzia kwa taarifa ambapo mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amelazimika kuzingia siku moja baada ya kutoa taarifa kuwa walinuia kufungua upya kesi za machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Haya yanajiri huku viongozi wa kisiasa wakimtaka ajiuzulu au afutwe kazi na rais. Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Today, we have registered around 72 cases. The witnesses and all are all here with us.
Chini ya saa 24 tangu alipotangaza kuwa wahusika wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 watakiona cha moto na kwamba afisi yake inafungua upya faili za kesi zao, hali ya hewa inaonekana tayari imechafuka.
For Kinoti and his masters, PEV, therefore, PEV is all about selling fear in the Rift Valley and coercing its residents into supporting toxic and divisive political enterprises and problematic 2022 succession schemes.
Tumeona jana watu wametoka sehemu ya Rift Valley kuja kuweka statement. Nauliza, hii post election violence ilikuwa Rift Valley peke yake? Wewe unatuletea tu watu wamoja because you want to set up two tribes to fight.
He is under direct instructions and organizations of a very sinister team and evil spirit.
Kwa mujibu wa taarifa aliyotoa kwa vyombo vya habari mchana huu, Kinoti alijitetea akisema alinukuliwa visivyo, huku akifafanua nia yake si kutonesha kidonda cha ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 iliyosababisha zaidi ya watu 1000 kupoteza maisha nchini. Katika taarifa hiyo, George Kinoti anasema, taarifa yangu hapo jana haikuwa na maana kwamba tutahuisha kesi zilizokamilika na ambazo zilichunguzwa na faili kufungwa. Taarifa yangu ilitokana na kilio cha Wakenya na nililenga kuwahakikishia wananchi kwamba DCI itachunguza vilio vyao na vitisho vyovyote dhidi yao na mali zao.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, lala usingizi ya kutosha. Kama ulikuwa unajenga, endelea kujenga. Sisi wengine hatuna kabila.
Aidha, wanasiasa hawa kutoka maeneo ya Mlima Kenya na Bonde la Ufa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati, huku wakisema kuna kundi ambalo limejitokeza karibu naye ambalo linataka kuingilia utendakazi wa afisi za serikali.
It is under your watch, Mr. President. The lives of leaders and Kenyans are in your hands. Take charge. Take charge against this evil cabal within your government, Mr. President.
Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto kupitia mtandao wake wa Twitter amesema Kinoti anajaribu kutumbua jipu la ukabila ambalo lilikuwa lishapona kwa zaidi ya muongo mmoja na kuonya kuwa kauli za DCI zinaweza kuchochea ghasia zingine. Kennedy Mureithi, NTV.